Habari zilizotufikia hivi punde kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka ujumbe mrefu kweli kweli, na sisi kama Msasa Habari tunakuletea habari hii kutoka kwenye ukurasa huo wa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ameandika ujumbe huu na mimi nitausoma kama hivi: nafahamu kuna mkakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu. Kundi namba 1, wauza madawa ya kulevya. Kundi namba 2, wanufaika na madawa ya kulevya. Kundi la 3, mashoga. Kundi la 4, wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli. Namba 5, hili ni kundi namba 5, waliowahi kuwa sehemu ya, akaweka dash pale ya kumalizia ni sehemu gani hiyo, na akaendelea mbele ya sehemu hiyo ya 5, yani inamaanisha kundi hilo la 5. Akaandika hivi kwa mbele: nafahamu pia juu ya mbinu zinazoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili wanipe kesi ya uhujumu uchumi. Akamalizia hapo na kuendelea na ujumbe mwingine hapo. Hayo ndo alikuwa anayataja makundi ambayo ameweza kuyataja hapo juu, na hapa akaendelea mambo mawili nayojiuliza. Akaanza na jambo la kwanza hilo katika mambo ambayo anajiuliza, akasema hivi: pamoja na kazi zote nzuri nilizozifanya kwa chama changu, serikali yangu na wananchi wa Dar, haya ndio malipo yake. Akaweka alama ya kuuliza. Na katika mambo mawili hayo, jambo la pili ni kwamba hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unatetea haki za wanyonge, tena ukitokea kwenye familia maskini, haya ndio malipo yake. Hayo ni mambo ambayo anajiuliza aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa Paul Makonda. Mtu aliyejenga hospitali, aliyejenga ofisi za chama, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka na msingi, kutibu wagonjwa mpaka meli kuja Tanzania, kuhudumia makundi mbalimbali, mpaka kuiunganisha serikali na viongozi wa dini. Leo hii naonekana eti natakiwa kunyongwa. Pamoja na kwamba lipo kundi kwenye mitandao linalolipwa ili kuwaandaa Watanzania pale watakaponikamata ionekane ni sawa. Hakika ipo siku walemavu, yatima, wajane na waliotamani watoto wao wasife kwa madawa ya kulevya, sauti zao zitasikika. Alama ya hashtag, na akaandika ukiona maji yametulia jua kuna kina kirefu. Huo ndo ujumbe ambao ameuweka aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Hii ni Msasa Media. Hakikisha basi mtufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online, na kwenye YouTube channel tunapatikana kama Msasa Media. Msasa kisasa zaidi.